Nikakaa kwa mama mwenye nauza mboga. Nilikuwa nimeenda kutafuta omena ya watu. Mke wangu huyu anapenda omena sana. Huyu mke wangu anapenda omena sana. Nikawa nimekaa pale sokoni. Watu hawajui mimi ni nani. Na nikaona wanaongea. Waliongea nikashukuru, nikasema Mungu upewe sifa.
Amen.
Na nimeona wawili hapo wenye walikuwa wanaongea. Walikuwa wanasema likanisa lya Jordan likuye ukuya kucheo.
Amen.
Wena epi. Nilifurahi sana. Nikasikia mafuta inashuka kwangu, nikasikia nikana kwamba ninanyeshewa na neema, nikasema Mungu upewe sifa na uhimidiwe. Sasa wacha wamalize. Mtu mmoja Ovasia Otondo tokezea kule na kaniona na kanisalimu akasema Apostle. Mama mwingine alikuwa hapo karibu anaitwa Chokoraka kuja. Binti yake akakuja. Wale watu wakasema wa Mungu ni mwaminifu jamani. Endeni tu, endeleeni na kazi ya Mungu, Bwana wainue. Hiyo kazi yenyewe ijiuze, ijitangaze, ijiseme. Hatutatafuta watu. Hatuna haja ya kuweka banner. Hakuna haja ya kuweka signpost. Lakini Mungu atatuma na Mungu ataleta na Mungu ataamuru na Mungu atafanya muujiza. Hallelujah. When was it? Was it Sunday or Wednesday? When did I meet her last? Nilihudumu hapa lini mwisho? Siku yenye tumekuwa na wageni wengi tu. When was it? Wednesday? My siku kama Wednesday nikapata wageni karibu 20. Kazi ya Mungu ijitangaze. Watu wakiongea mbaya kumbe wanatumarket. Wakiongea mbaya kumbe wanatumarket. Wakiendelea kusema kumbe wanatutangaza. Bwana ni mwaminifu sana. Hallelujah.